Mungu awabariki wana na binti za Mungu. Tunamshukuru Mungu kuiona siku ya leo, si kulingana na maisha tulionayo, si kulingana na wema tuliotenda, lakini ni kulingana na mapenzi ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Somo letu ni epuka kujilinganisha na watu. Epuka kujilinganisha na watu. Tumwombe Mungu. Bwana wetu, katika jina lako Yesu Kristo, tunakushukuru kwa sababu ya siku ya leo. Tumekuwa wazima Baba, umetuwezesha Baba kuja kulitoa neno lako. Jina lako libarikiwe sana. Uinuliwe wewe unayefaa, unayestahili ni wewe Baba, hakuna mwingine. Tusamehe maovu yetu, maana tunakosea kila wakati. Tujalie na kutuzidishia nguvu Baba ya kutenda kulingana na mapenzi yako. Anza pamoja nasi na kumaliza pamoja nasi. Lengo lako Baba ni kwamba wazo lako liwafikie wale uliowachagua. Asante kwa sababu utafanya kulingana na mapenzi yako. Ni katika jina lako Bwana na Mwokozi Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Kama kuna mambo ya kuepuka katika maisha, kama kuna jambo ambalo hatutakiwi kuliwaza katika akili zetu, ni pale unapotaka kujilinganisha na mtu mwingine. Hilo ni jambo ambalo mtoto wa Mungu, binti ya Mungu, hutakiwi kufikiria ama kuhisi katika akili zako. Siku moja unakuwa unamtamani mtu kuwa kama yeye. Siku moja unakuwa unajilinganisha na mtu uwe kama yeye. Inakuwa sio sawa, kwa sababu usipokuwa makini kama mtoto wa Mungu utajikuta upo katika mashindano na watu wengine. Ina maana utakuwa katika maisha ya kushindana na watu. Utakuwa katika maisha ya kutumia akili sana ili uweze kuwa sawa na watu. Roho wa kujilinganisha na watu akikukabili, akikusonga, muombe Mungu akusaidie, akupe uwezo wa kupingana na huyo roho, maana Mungu ndiye anayejua roho za watu wake. Bwana awabariki sana. Roho wa kupingana, roho wa kujilinganisha na watu, roho wa kutaka kuwa sawa na yule, akikuingilia, akikukabili, muombe Mungu. Kujilinganisha itakufanya, ina maana kujilinganisha na watu wengine itakufanya wewe kuishi maisha ya kutoridhika na kile ulicho nacho na kutamani maisha ya watu wengine, ambavyo itakuwa si sawa kwa mwana au binti wa Mungu. Mungu awabariki sana. Haleluya. Hutakiwi kujilinganisha, kwa sababu ukijilinganisha itakufanya wewe uwe na maisha ya mashindano kila kukicha. Unatakiwa ushindane na mtu. Sasa hayo sio maisha. Unajua kinachotokea kwa mtu ambaye amekabiliwa na roho wa kujilinganisha. Mfano, kuna kufuatilia fulani kala nini, kufuatilia fulani amevaa nini, kufuatilia mfanyakazi mwenzangu anapata mshahara wake kiasi gani, anapokea kiasi gani kama mshahara wake, anafanyia kazi wapi, anapanda, anaendesha gari gani, analala nyumba ipi. Hayo ni matokeo ya roho aliyekukabili wa kujilinganisha na watu. Mambo yote hayo yanaweza kukuangusha kama alivyoanguka Shetani Ibilisi kwa kiburi chake na roho ya kujilinganisha. Mungu abariki sana. Maana kilichomponza ni roho ya kiburi na kujilinganisha na Mungu. Bwana awabariki sana. Naomba tusome katika kitabu cha Isaya sura ya 14 mstari wa 13 hadi 15. Nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya milima ya wa mkutano, katika pande za mwisho za kaskazini. Nitapaa kupita vimo vya mawingu, Nitafanana na yeye aliye juu, lakini utashushwa mpaka kuzimu, mpaka pande za mwisho za shimo. Bwana awabariki sana. Nafikiri hapa unaona picha ambayo inayoonyesha Shetani Ibilisi alivyotaka kuwa na kiburi, alivyoingiwa na roho ya kujilinganisha. Kilichompata ni pale aliposhushwa. Tunapokumbuka anguko la Adamu na Eva katika shamba la Eden, ni hadithi ambayo inatukumbusha Shetani Ibilisi alivyomshawishi Eva kwa ajili ya kula tunda. Lakini kuna kauli ambayo alitumia kwa sababu alijua kwamba akileta maneno ya kuaminisha kwamba watakuwa sawa na Mungu, ina maana roho wa kujilinganisha, roho wa kulingana, roho ambaye ana ulinganishi ndani yake, wale watu watavutiwa, kwa sababu waliona Mungu ana mamlaka makubwa sana. Sasa watu kama wao waje kuwa kama wawe kama Mungu, yaani kwao ilikuwa ni furaha. Kwa hiyo Eva alianguka kwa sababu alidanganywa kwamba angekuwa kama Mungu baada ya kula tunda. Mungu awabariki sana. Tusome katika andiko la Mwanzo sura ya 3 mstari wa 5. Kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Unaweza ukahisi umesimama, kumbe ulishaanguka muda mrefu kwa sababu ya roho wa kujilinganisha. Rizika na kile ulicho, maana hayo ndiyo mapenzi ya Mungu. Sio bahati mbaya ndiyo maana wewe ni mweusi, sio bahati mbaya ndiyo maana wewe ni mfupi, sio bahati mbaya kwa chochote ulicho, maskini au tajiri, lakini ni mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo kitu ambacho kitakachokufanya wewe uache kuridhika na kile ambacho Mungu amekutakia ni roho moja tu, roho ambaye anaitwa roho wa kujilinganisha, na ambaye ni roho mchafu, roho mbaya, ambaye atakutoa kwenye uwepo wa Mungu, anakupeleka kwenye mambo ya kidunia, kwa sababu utakuwa unashindana na watu, utakuwa unajilinganisha na watu, utakuwa ni mtu ambaye uriziki na kile ulicho nacho. Basi utakuwa unamkosoa Mungu bila kuelewa, utakuwa unamfanya Mungu alikosea na Mungu hajawahi kukosea. Haya yote yatakuletea presha, upendo utatoweka, amani, kukosa kazi, kukosa makazi bila sababu. Jua kwamba kila mpango wa Mungu una makusudi nyuma yake. Mungu awabariki sana. Wazo letu la leo, tushare kwa watu wote, tukiamini kwamba mtoto wa Mungu, binti ya Mungu, hutakiwi kuishi katika maisha ya kujilinganisha na watu, kwa sababu hicho ulicho ndivyo mapenzi ya Mungu yalivyo. Kwa hiyo rizika na kile ambacho Mungu anakutakia na utapata neema, utabarikiwa. Wewe ni mwenye heri. Mungu, jiamini nafsi yako, mwamini Mungu. Mungu hajakosea. Mungu hajakosea kukufanya jinsi ulivyo. Unajua kila anachokiamuru Mungu kina makusudi nyuma yake. Mungu sio mpumbavu akuache na umaskini wako. Inawezekana ungepewa utajiri jinsi ulivyo, usingekuwa mtoto wa Mungu. Ungeiacha kanisa, unafanya mambo mengine.